Afrika, habari za wakati huu?
Salama tu kabisa, habari za kwako?
Mimi niko vizuri. Simba mko sawasawa huko Ahmed Ally?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Simba tuko sawasawa kweli kweli, tunazidi kuimarika.
Naam. Manake napiga sana simu nikasema semaji kunani tena?
Mepiga asubuhi sana, nilikuwa nimepumzika.
Au semaji ameniwekea kinyongo tena?
Hapana, wewe ni mtu wangu, wewe mtu wangu muhimu sana.
Manake nyewe wasemaji hamkawinyi.
Hapana, hapana, mimi sina kinyongo.
Lakini wewe ni mtu makini sana.
Ni kweli.
Sawa, Ahmed, hebu tuelezee hali halisi dirisha la usajili. Hebu tuangalie wale wachezaji wa kimataifa. Tayari mmeshakamilisha kila kitu?
Ya wachezaji wote wa kimataifa ambao tumewasajili wote tayari tumeshapata vibali vyao, tumeshapata ITC zao, na kama ambavyo wanafahamu tayari dirisha la usajili kwa wachezaji wa kigeni limefungwa kwa maana ya kupata vile vibali vya ITC imefungwa, na wote ambao sisi tumewasajili tumeshapata vibali vyao, hata wale ambao bado hawajajiunga na timu yetu na hata wale ambao bado hatujawatambulisha, wote tayari tumeshapata ITC zao, ni wachezaji halali wa Simba Sports Club.
Oh.
Tunasubiri nyakati tu tuje tuwatambulishe.
Wa kimataifa bado wangapi kuwatambulisha Ahmed Ally, na wanacheza eneo gani hilo? Tusaidie.
Wa kimataifa kama watatu hivyo wamesalia kutambulishwa ndani ya Simba Sports.
Nimeshtuka.
Usishtuke, usishtuke, usishtuke.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao mtawapa mkono wa kwaheri wa kimataifa.
Ya, zipo hizo dalili, tunajaribu kuangalia nani tunaweza tukaachana naye kwa wema ili nafasi zichukuliwe na hawa ambao tumekusudia kuwaongeza safari hii.
Na ni maeneo gani hayo hao watatu wa kimataifa? Si tunavuta taswira tu hapa.
Hebu hilo tuliache hilo mkae, lakini ni wachezaji wa kimataifa ambao punde si punde tunawatambulisha ndani.
Naam.
Failure yake kwenye michuano ya kimataifa ni robo finali, maana yake huyo mchezaji amekuja kwenye klabu sahihi kweli kweli. Kwa hiyo kama hii biashara itafanyika, kijana hapaswi kujisikia unyonge kwa watu wanavyosema ya kwamba amerudi nyuma.
Naam.
Ukweli ni kwamba amekuja sehemu sahihi mno, lakini yeye sio wa kwanza.
Ndio.
Hii Simba Sports Club, Haruna Moshi Shaban Boban alitoka Sweden akaja Simba Sports Club, akala maisha vizuri tu.
Ndio.
Sasa akaja Simba Sports Club, japo alipitia chocho nyingine, baadaye akaja Simba, lakini alikuja Simba Sports Club, Shomari Kapombe. Sasa kama mtu alitoka Ulaya akarudi Simba Sports Club na maisha yake ni mazuri, una mashaka gani wewe kutoka Morocco kuja nyumbani Tanzania alafu ukaja ukaichezea Simba Sports Club? Kwa hiyo kwanza ni mshambuliaji mzuri sana ambaye kama kweli tutakuwa tumempata Simba Sports Club, tutakuwa tumelamba dume kweli kweli.
Ndio.
Just imagine hii Simba tunayoizungumzia hapa, mbele anasimama Jonathan Sowah, mbele anasimama Salum Mwalimu, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, chini yao yuko Mohamed Bajaber. Mwaka huu tumefanya usajili wa kufuru mno.
Na hili swali naendelea kuliuliza mara kwa mara sana kwamba Fadlu mmemwachia kijiti cha usajili. Hii inamaanisha wachezaji wote ambao wanasajiliwa ndani ya Simba, Fadlu ana asilimia karibu 70 hivi kwenda 80.
Sio 70 wala sio 80, ni 100%.
Oh.
Tumetaka kwanza Fadlu tupo naye kwenye hii project ya Simba Sports Club.
Yeah.
Sasa ili tufanikiwe kwenye hii project ambayo yeye ameikubali hii project, Tunafanyaje?
Ndio.
Maana yake lazima tuwe na ushirikiano mkubwa kwenye eneo la usajili. Na uzuri ni kwamba Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye anafuatilia mpira wa Tanzania, anafuatilia mpira wa Afrika. Yaani kuna mchezaji hapa Tanzania wewe mkai humjui, Fadlu anamjua mpaka alipozaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamua sasa kwenda sambamba kwenye hii project yetu, yeye ashiriki na sisi tushiriki, ili tutengeneze timu ambayo itakuwa imeshirikisha pande zote na twende kwenye mashindano.
Oh. Ndio.
Crown Media.